Kuhusiana na muziki, kwa sababu wewe umekuwa nao, au sio?
Oh, sawa.
Umeukuza na umeshuhudia stage zote kuanzia stage ya kwanza mpaka leo hii hapa. Juzi niliandika, nilitafsiri ile kitu ambayo Vanessa amesema kuhusiana na kuacha muziki kwa sababu ya yale aliyoyapitia, depression, anxiety na vitu vingi vingi. Wengi watu walishangaa sana, na wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao uliandika chochote, au sio?
Ndio.
Kitu gani kilikuingia akilini mara ya kwanza baada tu ya kusikia uamuzi wa Vanessa?
Sikushangaa kwa sababu soko zuri liko nje, sio ndani ya Tanzania, liko kwenye Spotify, labda sio kwenye Boomplay.
Yeah.
Watanzania hawanunui mziki, Watanzania wana stream, wana kustream yani kusikiliza, na wana download kama wana MB za kutosha.
Kabisa. Yeah.
Lakini siku hizi sio tena enzi za mtu kukuchangia shilingi 100. Kwa hiyo sishangae ameenda nje, anafanya mambo yake nje, nje wanamfurahia, hadithi zake kwenye podcast wanazifurahia kusikia kwenye, wanaita perspective ya mtu halisi wa Afrika. Ndivyo anavyozungumza, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo simshangae amekimbia nyumbani kwa sababu hakuna mfumo ambao ungeweza kumfanya yeye hata kwa fahari na uzalendo aweze kuendelea kujitumikisha hapa nyumbani. Na inasikitisha kwamba tuna zaidi ya miaka labda 30 kuelekea ya muziki wa Bongo Flava na miziki mingine yote, na kurudi nyuma tangu miaka 50 au 40, tangu miaka 50 ambapo wanamuziki wa Tanzania hawafaidiki na kazi zao. Sinashindwa kuelewa kwa nini wataalamu wapo wa IP, IPO unaweza kuita, lakini serikali haijawahi kuona kitu ambacho mimi naomba nikiseme leo. Naamini kwa mkono wa Mwenyezi Mungu kwa kuniongoza mimi ili jahazi la Bongo Flava, mimi binafsi naamini na ningependa nitamke kwamba nimeshiriki kuokoa kizazi cha vijana wa Tanzania. Kabisa, yani naamini kabisa. Naamini Bongo Flava ni kitu pekee vijana wa Tanzania wanaweza kukishikilia kama chao, na wanajitahidi sana kuingia humo. Na ukichukulia Bongo Flava imezaa labda gospel vile vile, wakina Gosbet, wakina nani, we taja. Tumesaidia kujenga kitu kwamba kupitia mziki tunaweza tukaishi, tukaburudisha, tukashawishi. Angalia sasa hivi kuelekea uchaguzi, vijana wanavoimba kuhusiana na uongozi na hatua zilizochukuliwa za utawala na kadhalika. Na hii ilikuwa inatokea miaka ya 70 na nyuma. Mwanamuziki wa Tanzania alikuwa na thamani sana kwenye hamasa, kwenye redio za taifa. Kuleni kuku, mayai, mboga, samaki, maziwa. Hiyo ni elimu, si ndio?
Kweli.
Sasa kwa nini tumeshindwa kulinda hiki kitu mpaka tuna kinara? Nimtaje Vanessa, Diamond, hata na nini na Alikiba kwa heshima, Lady Jaydee, ambao wametupa heshima ya kitu tunakiita Bongo Flava nje ya Tanzania kwa tuzo, lakini hatuwatunuku, hatujengi vitu urasmi wa kwamba hiki kitu kweli tujivunie, kinawezekana kikatuvunia heshima na hata mapato kutokana na nguvu ya vijana wetu, na ni kwa maelfu wanajitahidi kujishirikisha. Kuna ngazi mbili, kuna ngazi ya kitaalamu na kuna ngazi ya watu ambao wanamiliki vituo. Mimi naamini kwamba hakuna nguvu ya kutosha kwenye vituo kutoa heshima kwa vijana. Sitaki kuzungumzia Bongo Flava kwa vijana. Vijana wafanye aina yote mziki, iwe singeli au ni nini. Sehemu chache ambazo zinatoa heshima, lakini zimebana. Ngazi ya serikali, nimefurahi kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu anawauliza watendaji, nini wenzetu wanafanya sisi tunashindwa? Anauliza, nyinyi si ndio wataalamu wa utamaduni? Kwa hiyo mzee Mngereza, Basata, chakarika, kuwa mbunifu, ndio sisi tufanyeje?
Angalia huko watu wanafanyaje. Yeah. Kuleta huko.
Hey, vijana wetu wanawezaje kufanya vizuri? Tunaweza tukavuna nje kwa ufanisi wa sanaa yetu. Mimi ningependa kuona majukwani michezo inarudi, filamu zetu zinajenga ufahari. DSTV MultiChoice ndio inatuokoa kwenye upande wa movies. Lakini sasa hivi vijana wengi wanaotengeneza movies wanashindwa.
Kweli.
Sasa tuzingatie hiki kitu.
Kama hatutaki vijana wetu wakimbilie kwenye mihadarati, kwenye depression, usongo, tuwape uwanja wa kujieleza kisanii. Tusiwabane sana, tuwashirikishe, tuwaite, tuwasikilize. Labda miongoni mwetu kunaweza kuwa na akili za kutosha za kusema nini tufanye. Na vituo vya radio viache kubana ese. Mimi na
Hapo vipi hapo? Hapo make
hapo hapo na kesi. Na kesi na nitachukiwa, lakini lazima niseme ukweli. Mimi mpenda nini?
Msema kweli.
Msema kweli. Mimi nimeamua kabla ya tarehe 11 August, kwa miezi mitatu iliyopita na labda mwaka mzima hivi, kuwasaidia vijana wa Bongo Flava.
Okay.
Nimetafuta talent nzuri, mradi wangu unaitwa Pamoja. Nimeanza kutoa nyimbo nzuri.
Okay.
I say nakutana na rushwa tele kwenye vituo vya radio miongoni mwa watangazaji.
Okay.
Sidhani kama hili linawahusu wamiliki, lakini wanaruhusu. Na naomba nitangaze kwenye kipindi chako, mnajua kwamba vijana wenu wanataka rushwa, wanadai rushwa. Mziki hadi upokelewe, upigwe kwenye kituo cha redio, vijana wa Tanzania lazima watoe pesa. Kwa nini? Kwa nini?
Bila hivyo ngoma haichezwi.
Bila hivyo hutoki.
Yeah.
Kwa hiyo waliobakia, wenye uwezo wa kulipa, waliolipa, walioendana na mfumo wa rushwa, ndio wale tunawaona kwenye top 10 hawatoki. Ndio, na unapokosa kwa mfano mashindano au tuzo kama za Kilimanjaro Music Awards, unakuta mfumo unajiendesha kiholela. Mimi nilikuwa napenda zile tuzo na nilishiriki nazo vizuri sana kuziongoza, kwa sababu zilikuwa zinatupa kalenda ya mziki ya mwaka, alafu tunashindana. Kwa hiyo ina maana kwamba kazi lazima ziende na tunazishindanisha kwa sababu wasikilizaji wana kura pia vile vile kubwa. Leo hakuna kura ya msikilizaji. Leo kuna kudra za mtangazaji
Atakavyoamua na mizuka yake na nani ambaye amemshika vizuri.
atakavyoamua. Wanadharau sana, wananyodo sana, wanataka pesa.
Umekutana nao hiyo face to face ama vijana ndo wanakutana nayo?
Face to face
Hata wewe kaka.
ndiyo, hata mimi siwezi kupeleka mziki wangu kwenye kituo chochote kile, hata vyote nilivyofanya kazi siwezi.
I see.
Yeah. Yani nawashtaki. Nawashtaki kabisa, na hiki kitu lazima wamiliki lazima wakiue.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa ndio maana uliponiuliza kuhusu muziki, mimi nikakwambia mimi nilikuwa kwanza mtaani nashabikia.
Yes.
Alafu nilipoona fursa ya kuwasaidia watu nikapeleka, na nilichinjwa, nilichanwa, nilichomwa kufikisha hiki kitu kilipo leo. Uchungu wangu mimi uko hapo.
Ifanye siku yako leo kuwa special.
Karibu Cheza Pesa, sehemu pekee ya kujishindia mamilioni kiurahisi. Kila baada ya dakika 2, milioni 7.5 hadi milioni 30 zinatolewa. Kila Jumapili milioni 15 zinatoka, huku kwa mwezi mzima zaidi ya milioni 60 kushindaniwa. Ili kupata nafasi ya kushinda, tuma 500 hadi 2000 kwenda namba ya kampuni 551551. Kumbukumbu namba, weka namba zako tano za ushindi zikifuatiwa na neno shinda. Mfano 1 2 3 4 5 shinda. Cheza Pesa, shinda pesa.
Cheza pesa, shinda pesa.
Wito wangu kwanza, wakati serikali inajitahidi kwa maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kututafutia mfumo mzuri, lazima swala la rushwa katika vituo vya haswa radio stations lazima lisite mara moja, lidhibitiwe mara moja.
Yeah. Radio, yeah. Lidhibitiwe.
Na naomba nisikilizwe kwamba ni kweli. Suluhu, lazima kuelewa kwamba kipindi kile mimi nahangaika kupeleka, nilikuwa nasema nimesulubiwa sana. Ndio hicho kinachoniuma, kwa sababu nia yangu mimi ilikuwa ni njema. Mimi nilikuwa ni mshiriki, alafu nimepata fursa, alafu naona vijana wanafurahia sana. DJ Show ni kipindi kikubwa sana, ni kipindi ambacho kilikuwa kinasikilizwa sana na Watanzania. Mimi Taji Liundi ni maarufu kwa sababu ya nia yangu wakati ule. Sikuwa napokea pesa, nilikuwa najua lazima nikipeleke hiki kitu kizuri.
Kitu kizuri unakipa nafasi.
Kwa hiyo wao wataje wasanii wote wakubwa enzi zile mwanzoni pale, nilikuwa na mkono wangu kwao.
Yeah.
Nakumbuka Mr. Two anakuja, tunaandika nyumbani kwangu mkataba wa kwanza wa kupeleka Kibo Breweries.
Mashairi. Okay.
Yes.
Unaona, sasa nasikia fahari kumuona alipofika, kuweza kufanya matamasha ambayo yana kina Professor J.
Mm.
Angalia vijana wanaweza kufika wapi ukiwapa nafasi. Hatutaki vijana wetu wakina Feruz, kina sijui nani, tunawaona wakina TID, matatizo walioyapata.
Mm. Yeah.
Nataja majina kwa sababu hawa ni vijana ambao walitoka mikononi mwangu katika matamasha yangu.
Mm.
Kwa nini wanafikia hatua ile? Kwa nini wanatumia madawa? Kwa nini wanakuwa depressed? Kwa nini wanatumia pombe na vitu vingi vilevi vingine? Yani tunataka vijana wetu waelekee huko. Siko mbipo, niko mimi niko taka, wala sio kazi niliyofanya kwa miaka 25 na zaidi kuwafikisha vijana wa Tanzania kuwa walevi au wategemezi wa madawa ya kulewa.
Yeah.
Hiyo ni kupoteza vijana wa Tanzania. Kama sanaa, kama msanii ni kioo cha jamii, kioo chetu ni kichafu, lazima tukisafishe. Kinasafishika kwa kukubali matatizo yaliyopo na wote kwa pamoja kukifanyia kazi. Mimi nilikuwa mbunifu sana, na kwenda RFA, na kwenda Times, na kwenda wapi, naandaa vipindi, nachukua vijana waweze kuwasaidia vijana wenzao. Hiyo bado inawezekana. Top 10 zetu, top 20 zetu zinatakiwa ziwe zinaingiza nyimbo mpya.
Mm.
Vijana wabunifu sana. Tunaita value chain, thamani ya mnyororo wa thamani wa Bongo Flava leo ni wa thamani sana, kuanzia kijana mwenyewe, producer, director, director wa videos, video vixens. Ndio maana wasichana wanadhalilika kwa sababu hawalipwi vizuri.
Mm.
Mtu labda ana budget ya 50 kwa kila msichana, mtu wakati anachinja inakuwa 15,000, rushwa ya ngono inaongezeka. Ndio maana mnaona kwamba inarudi kwenye uhuni.
Mhm.
Lakini huu mnyororo wa thamani, ukiwataja vijana wakina Hans Kana, sijui umtaje Adam Juma, ule ubunifu, ujuzi ule mzuri ule unapotea kwa kazi ndogo ndogo tu, kwa nafuu ndogo ndogo tu. Lakini Tanzania tulikuwa na nafasi ya kuwa vinara wa burudani bara la Afrika. Sasa fikiria soko la watu 180 milioni ambayo ndio soko letu la SADC na Afrika Mashariki, wangekuwa wanachukua kazi zetu hata kwa shilingi moja moja kupitia mitandao ya Kitanzania, kwa sababu vijana wa Tanzania wanaweza kutengeneza platform zetu sisi wenyewe.
Mm.
Mimi namtumia DJ Mwanga, nampenda sana DJ Mwanga.
Mm.
Msanii wangu wa kike, tulipopeleka mziki kwa DJ Mwanga, tukategemea tuchaji 20, 50.
Mm.
Nyimbo zaidi ya 7 zimeshakwenda kwake. Anasema mimi nawasaidia wasichana kutoa nyimbo zao, wako wachache sana.
Yeah.
Wavulana nitawachaji kidogo. Nikamwambia nitafanya kazi na wewe, nitakupa ubunifu wa ziada upate faida zaidi, kwa sababu tu alinionyesha kwamba ana nia njema namna ile.
Mhm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo mtu akitaji ule, na tunaona sehemu nzuri ambapo msanii wangu wa kike anafanya vizuri ni kwa DJ Mwanga.
Mm.
Watu wanakwenda, hasikiki, yuko online, yuko kwenye mitaa mitaa, unasikia kwenye vibanda, kwenye redio wanambania
Uko kwenye redio vipi? Pagumu. Okay. Yeah, hapo kwa sababu mwisho wa siku radio bado inabaki kuwa na umuhimu sana kwa kumtoa mtu kwa sababu ndo medium ambayo inasikilizwa na kila mtu.
sana. Kumtoa mtu, kumpa heshima, interviews kama hizi uweze kumfahamu kwa ukina.
Yeah. Yeah.
Lazima tukumbuke mlaji wa mwisho ni msikilizaji, sio nyinyi vituo vya radio.
Kweli. Yeah.
Wapeni watu chakula waamue tumependa mlo wa leo au hatujapenda mlo wa leo.
Mm. Yeah.
Ndio maana mimi nampenda Salama Jabir, kwa sababu ulikuwa unamuona anafundisha mkali, lakini anafundisha hii video gani, rangi, kala nini, vijana wangejuaje?
Okay. Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo watangazaji wa namna hiyo wanatakiwa warudi. Bongo Star Search, Madam Rita, ukirudishiwa nini shughuli zako, iendeshe vizuri.
Mm. Yeah. Mm.
Ni platform ambayo Watanzania tunaipenda, tumeikubali. Sasa wewe unawajibika, usitudharau au tusifiche fiche, tusiwe waongo, fanya vizuri.
Okay. Mm.
Mimi niliuliza, faida iko wapi?
Mm.
Hao wengine tunafanya nao nini?
Mm.
Kwenye Miss Tanzania platform nyingi sana tunazitumia vibaya, zinafeli.
Okay.
Why sisi wa Tanzania tunakuwa watu wa kufelisha?
Mhm.
Sasa ndio uchungu wangu.
Kwa hiyo safari imekuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo kuna nani katika pamoja?
Safari ndefu. Naye msanii anaitwa Nali Sugar Princess na vijana katika mradi wa pamoja, mmoja anaitwa Darby Long, Chunky Bella na Suma Toto, na kijana anaitwa Paso.
Nali. Okay. Mm. Mm.
Paso ni mtunzi mzuri sana.
Okay.
Nadhani katika mziki mpya wa Nali mtasikia mguso wake na wameimba pamoja. August tunazindua EP ya wao wote kwa pamoja, lakini hadi hivi sasa tumeshatengeneza nyimbo 5.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tumetoa 3, bado nyingine zinakuja 3 nyingine ambazo tunazifanyia kazi Julai.
Mhm.
Siku ya birthday yangu tarehe 11 August nafanya tamasha la kuwazindua, lakini pia nipo katika harakati za kuwatambua vijana wazuri ambao wana sanaa nzuri ya nyimbo tofauti tofauti, na pia kwa upendeleo kidogo kwa wasichana.
Kuna jambo. Mhm.
Kwa hiyo nimeanza kuwapitia kwenye mitandao, kwenye magroups, naanza kuwasiliana nao, nawaambia naomba mjiandae August. Hata uwe Morogoro, uwe Moshi, uwe wapi, nitagharamia wewe kuja. Nataka watu waone hii kazi ilivyo. Na itakuwa zaidi ni sherehe ya kuwakaribisha waandishi wa habari kama nyinyi muweze kuja kuona nini haswa nataka kufanya na kwa nini, na talent zilizopo, miziki aina tofauti.
Mhm. Yeah, tutakuja. Mm.
Nataka niwakaribishe madirector wa video, nataka nikaribishe producers. Wapo wengi, kila mkoa wapo producers, vijana wana kamera zao. Tuwape kazi, hatutakuwa na nchi inayotikisika, lakini tufanye kazi kwa uadilifu, tusaidiane, tubebane.
Mhm.
Alafu kama tunaipenda Tanzania, achana na rangi za siasa wala nini, kama tunaipenda Tanzania na Tanzania ina amani sana. Kigezo kikuu cha nchi hii ni amani, lakini amani inahitaji kulindwa kwa kuwajibika, na uwajibikaji wenyewe ni kazi, na kazi iwe halali na ikulipe, vinginevyo
Mm. Pata kuwa pagumu.
mimi nimeishi kwenye nchi ambazo hazina amani,
Yeah. Umeona shughuli yake.
shughuli yake ni nzito kupita kiasi. Yaani leo mlio unaosikia hapa ni mdundo wa club tu ambayo iko jirani, lakini kuna nchi nyingine wanalipwana mabomu, wanashindwa kuishi katika nchi zao, ni wakimbizi.
Eh. Eh.
Lakini hapa Tanzania unaweza ukatoka hapa ukaenda popote ukarekodi. Mimi msanii wangu tumeenda Dodoma, tumerekodi na msanii wa Dodoma katika kujenga mahusiano.
Mm.
Mwambie wewe mbona mzuri Dodoma? Hebu ngoja turekodi na wewe, labda tutakuinua. Alafu tunapeleka redio, kitu kizuri, watu wanakataa. That is a big problem.
Hiyo inavunja moyo sana.
Na sijui nikifa leo,
Eh. Eh.
mimi sononeko langu labda itakuwa hata sio familia wala nini, itakuwa ni kwamba nilichokianzisha kizuri nimekiacha kibaya.
Mm. Okay.
Ni kama I don't know, inanisikitisha sana.
Mm. Na unatengeneza kitu kikubwa ambacho unatarajia kwenda nacho kwa muda mrefu sana, ama ni muda fulani utafika utaacha?
Yes. Sasa itategemeana na maeneo mengine yatakavyojiweka sawa.
Inategemea na response. Okay.
Kama rushwa itapambana na mimi nitashindwa.
Mm, kweli.
Hakuna mtu ambaye anaweza akashindana na rushwa, labda Mheshimiwa Magufuli peke yake.
Mm.
Lakini naye pia akiweka jicho lake huku, kwa sababu unaona vijana wanavyomsifia, wanavyotaka jicho lake, basi please angalia na huku, angalia vijana wa nchi hii.
Yeah. Mm. Mm. Upande wa media. Yeah.
Tupe nafasi, mimi na watu wengine ambao tuna nia nzuri na vijana, nafasi ya kuwawekea njia vizuri.
Yeah. Okay.
Hatutaki ubunge wala nini, lakini namuomba akutane na sisi, azungumze na sisi.
Mm.
Najua ana mambo makubwa, lakini sometimes jamii lazima nayo uipe nafasi au izungumze na wewe direct.
Okay.
Lakini tukiwa tunaogopa, nadhani hatutafika, na kila mtu sasa hivi ni tegemeo lake, haswa yeye mkuu.
Mm.
Kwa tungependa kumwambia nini tunaweza tukafanya.
Yeah. Ili tusukume vizuri.
Na tusukume hiki kitu. Na Radio Tanzania, naomba nirudi huko, naamini inaweza kuwa ndio kiokozi.
Mm.
Bongo Flava ilianza kule.
Mm.
Waruhusu sasa vijana waweze kuji-express kule, hata na channel maalum inawezekana.
Yeah.
Tena ndio watapata pesa nzuri sana na wataifikia taifa. Wanaweza kuwa na nyimbo kule za hamasa, za burudani, na ndipo ambapo hakutakuwa na ukwasi, yani urasimu wa namna yoyote ule wa kutuzuia.
Yeah.
Maybe ndio kimbilio huko. Mimi ningependa kwenda kufanyia kazi.
Oh, ungependa kurudi huko?
Kama nitarudi, nitarudi mimi pale ambapo vijana naweza nikawasaidia poa kabisa.
Yeah, maana vijana wako wengi na kwenye kuwasilisha zile nyimbo pale kwa kweli panawakwaza watu wengi, pagumu sana.
Wako wengi. Say, I don't know. Ni vigumu sana lakini
Mm. Sasa imagine wewe ambaye Upo watu wanakufahamu, unakutana na hiyo. Sasa mtu ametoka zake Kigoma huko ana singo yake kali, anaweza
Afiki. Na inasikitisha kwamba wasichana unawaona inavyobidi waende kutafuta kick za kijingajinga, kukaa uchi.
Yeah.
Sasa hayo ndio yanayojitokeza na rushwa.
Okay.
Rushwa kweli adui wa haki na adui wa maendeleo. Sio sahihi kabisa.
Taji, nataka kabla sijamaliza, kuna swali muhimu sana liniponyoka hapa. Turudi kwenye radio.
Okay.
Wewe unadhani kwa nini radio za Kiingereza zinafeli Tanzania? Maana kama zimepotea sasa.
Mi nadhani hazifeli. Ni unajua Kiingereza isichukuliwe kama lugha ya fahari hivi au ya ubisho.
Yeah.
Ukiandaa vipindi vizuri vya Kiingereza ambapo watu wanazungumza Kiingereza, sio kujifanya wana slang sana na nini, nadhani utafanikiwa.
Yeah.
Lakini vijana wengi ambao unawaona wanaajiriwa kwenye vile vituo, hata watangazaji wa kawaida kwenye vituo vingine ninavyoviona, wanatumia Kiingereza kama vile kujikweza.
Okay.
Lakini ile ni mimi huwa nasema Kiingereza ni daraja la mawasiliano. Fanya vipindi vya Kiingereza, elimisha, shawishi. Kama inabidi uwe mchangamfu, wakina World Baby Love na watangazaji wengine hata wa Marekani hawana swaga ambazo vijana wetu sisi wanataka kuzipeleka. Ile nadhani inafanya hata vijana wanaona huyu anajifanya sana nini. Zungumza na watu vizuri. Mbona mimi nazungumza Kiingereza kwenye sherehe zangu na sikatawi, watu hawanikatai.
Yeah.
Wananichukua kwa sababu nazungumza vizuri.
Yeah.
Sijikwezi pale na kujionyesha najua sana, nazungumza kifupi to the point, mambo yamekwisha. Kwa hiyo TBC International ni kituo ambacho kipo, angalia kipo Radio Tanzania. Clouds nilishangaa wakaondokana na hicho kitu.
Choice ilikuja Classic pia ikabadilika na yenyewe.
Na Choice nilikuwa naitegemea sana, na Classic.
Kiss.
Nafasi ya vituo vya Kiingereza ipo, na tusisahau hii jamii yetu ina watu wengi ambao si watu wa Tanzania au wamezaliwa hapa, lakini ni watu ambao wana mguso wa kimataifa.
Okay.
Kuna Wazimbabwe wengi sana, Wakenya wengi sana, wa Malawi, watu wengine ambao bado hawajakipata Kiswahili.
Yeah.
Unaweza kufanya kipindi cha Kiingereza ukafundisha Kiswahili, ukapata audience kubwa, mtu akajua kwamba naweza nikakisikiliza kwa podcast ya baadaye, mtu akajifunza.
Mm-hmm.
Sasa ule ubunifu sisi tunabakia kwenye anachosema rais.
Yeah. Wengine wanasema kwamba matangazo ama makampuni mengi yanasema kuweka pesa kwenye redio za Kiingereza, nani anasikiliza hiyo? Kwamba ndio imechangia redio nyingi zikaacha kwa sababu hawapati matangazo.
I say mimi ambaye nimekaa kwenye radio na haswa Clouds tulioanza nayo kwa Kiingereza kingi sana, audience ipo.
Hii show yako ya jioni Traffic Jam ilikuwa English, eh?
Traffic Jam ilikuwa ni nusu kwa nusu, lakini kwa sehemu kubwa ilikuwa ni Kiingereza, na nilikuwa na audience kubwa sana na pesa ilikuwepo ya nini ya Castle Lager wakati ule, hela nzuri tu ambayo ndio ilisaidia Clouds hata kuinuka.
Okay. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Maana hata kipindi kile Kiss FM ilikuwa ina matangazo yote unayojua ambayo yapo kwenye redio zingine, makampuni ya simu, sio bia na vitu vingine.
Yes, exactly. Umewahi kusafiri kwenda Rwanda ukajaribu kutumia mitandao yao ya simu ukakuta wameweka kwa lugha yao, au ukaenda labda China?
Ikaje? Hapana. Hapana. Mhm. Yeah.
Unahitaji kuwa na kituo ambacho kinaweza kumwelekeza mgeni anayeingia Tanzania nini kinapatikana Tanzania kwa lugha ambayo anaielewa, kwa sababu anaweza kuwa ni wa muda mfupi, anahitaji maelekezo, anahitaji ratiba za ndege, anahitaji kujua nini kinaendelea nchini, unaelewa eh?
Mm. Okay.
Hasa ile access, upatikanaji unabidi uwepo. Kwa hiyo vituo kama hivyo ni programming, ni vipindi kuwepo.
Mhm. Okay.
Na mimi wakati niko TBC International watu wengi sana walikuwa wanasikiliza sana sana sana.
Bado naamini kwamba zinawezekana. Mhm.
Kuna vitu vingine kama kwa mfano hii discussion ya hivi sasa ya Tanzania imeingia katika nchi za middle class,
Yeah. Yeah. Za uchumi wa kati.
nini ya kati, uchumi wa kati.
Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo unachukua. Mimi nilikuwa naanza kuwasiliana na watu wa UNDP, viongozi wale ambao nakutana nao, naambia please naomba nikurekodi uelezee, World Bank waelezee.
Mm. Okay. Mm.
Sasa unakuta pia Mtanzania aliyesoma anakuwa anajifunza zaidi kwa sauti ya mtu mgeni.
Okay. Yeah.
Exchange ya wasanii wanaokuja, utalii. Tuseme anakuja Will Smith Ngorongoro, hawezi kuzungumza Kiswahili, lakini ukimhoji pale Anaweza kujieleza anavyojifeel.
Mm. Akijaga mtu wa aina hiyo, hizi radio watu wanakimbiaga ujue.
Watu wanakimbia, lakini unakosa sasa kitu, unakosa mantiki. Mimi naamini ni lazima Kiswahili tukiendeleze, lakini tusisahau kwamba hii ni dunia iliyo kama kijiji.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Kiingereza nacho kina nafasi kubwa sana, ni lugha kuu ya dunia. Unaona?
Wanasema haiepukiki.
Haiepukiki kabisa. Unaweza kuepuka Kifaransa, Kispanish, lakini Kiingereza kwanza.
Yeah, lakini sio Kiingereza.
Na sisitiza Watanzania wengi sana wajifunze Kiingereza. Ukitaka kutumia simu yako vizuri, laptop yako, kompyuta yako, huwezi kuepuka Kiingereza. Ukitaka kusoma kwa kina mambo, bado Kiingereza kina wingi zaidi wa kurasa kwenye mitandao kuliko Kiswahili.
Kweli.
Kwenye YouTube. Ndio mimi unavyosema kwamba nilikuwa knowledgeable sana, najua mambo mengi sana kwa sababu nilikuwa na nguvu ya lugha. Usidharau lugha hata siku moja.
Zaidi yako wewe ambaye kwangu mimi ni the best kwenye upande wote, utangazaji kwa Kiingereza na utangazaji kwa Kiswahili, ni mtangazaji gani wa hapa nyumbani ambaye unapenda anavyotangaza Kiingereza?
Oh, redioni.
Yeah.
Oh, redioni mimi sijawasikia.
Sio wengi kweli.
Hapana, labda Evans Bukuku ambaye naye ana mguso wa nje kidogo.
Evans, yeah.
Yeah, I would say Evans, of course na Vanessa ni
Okay. ML Chris.
ML Chris definitely nikirudi nyuma, eh? Oh yeah, kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Okay. Yaani rudi nyuma tu.
ML Chris ndo alikuwa karibu zaidi na mimi.
Okay.
Mbona majina yananipotea kwa Kiingereza? Yeah, I'd say ngoja nitaje hao kwa wanaume, na kwa wanawake nitamtaja yeye Vanessa, bila shaka kabisa.
Okay. Yeah. Okay.
Wengine labda sikuwasikia sana vizuri sana. East Africa nadhani wapo na ni mchanganyiko wa Watanzania, Waganda, wa Kenya, so hiyo ni granted.
Okay. Okay.
Yeah, samahani ambao nawasahau, lakini na respect na respect mnachokifanya.
Okay. Taji, mimi nashukuru sana bana, tumeweza kukaa leo catch up na nimejifunza mengi sana kupitia dakika hizi ambazo tumezungumza.
Asante.
Au sio?
Nashukuru sana. Asante kwa kunikaribisha. Tuna simulizi hizi nadhani zitapendwa bila shaka.
Au sio? Yeah. Mwisho kabisa nataka kwa haraka haraka tu, bila mpangilio wote, tips tatu tu kwa mtangazaji wa radio, kwa sababu miongoni mwa interviews ambazo huwa watu wanapenda kuzitazama wananiambia ambao tuko kwenye sekta moja ni kama hivi nikikutana na watu kama nyie. So naamini kuna watangazaji wengi sana wa radio ambao watasikiliza interview hii. Hebu waambie tips tatu fulani za kutisha kuendelea kuwa mkali kwenye microphone.
Lugha ni kitu cha kwanza kabisa.
Okay.
Mimi nikitaka kuajiri mtu nataka uwe unazungumza Kiingereza kizuri na Kiswahili fasaha. Lugha itakusaidia kusoma na kuelewa vitu, kwa sababu habari lazima uzitafute au uzipate na kuweza kuzitafsiri. Lugha itakusaidia kuelewa mambo kwa kina sana. Kitu cha pili ni tuseme lugha, heshimu miiko ya uandishi, heshimu kwamba uko pale kuburudisha, kufurahia, kuburudisha, kuelimisha. Na cha tatu ambacho huwa hakizungumzwi kwa kina sana ni kushawishi. Sasa ushawishi una maana pana sana na inahitaji uelewe sheria zilizopo za kiutangazaji au miiko iliyopo. Na naona hata leo tunaona fine zimetolewa kubwa sana kwa kukiuka miiko, kwa sababu tunashawishi vibaya.
Yeah.
Tunaweza tukashawishi chanya ama vinginevyo. Tatu, mheshimu sana msikilizaji. Wewe ni kama upo dukani, una bidhaa ambazo unazitangaza au unaziuza kwa wasikilizaji wako. Waheshimu sana, wapelekee bidhaa ambazo nao wanahitaji, wanaziomba na wataridhika nazo, na jitahidi sana kuwa karibu nao. Tengeneza mfumo wa kuwasiliana nao na kupokea mawasiliano pia. Communication, mawasiliano lazima yawe ya pande zote mbili, ndio utajijenga zaidi. Lakini ukijifungia studio ukadhani unafahamu kila kitu, utajikuta kweli uko peke yako.
I see. Asante sana Taji kwa tips hizo muhimu kweli.
Kwa watangazaji. Nimefurahi kuwa na wewe leo na kutakia kila laheri katika hili jambo jema la kusaidia Bongo Flava unaloendelea nalo liweze kufanikiwa pamoja, mradi wa pamoja.
Asante. Asante. Amen. Asante sana.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi kwenye mazungumzo haya. Bila shaka pia umejifunza mengi, au sio? Hadi siku nyingine tena, kwa heri.